Ahlan wa sahlan, nurahibu bikum ayuha almushahiduna alkiram. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, na wakaribisha katika kipindi Kabla Hujalala. Leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutaona na kukumbushana ubora wa adhkar, kudumu na adhkari katika kila wakati tuliokuwa nao. Ibada ya adhkari ni katika ibada kubwa sana ambazo zimekuja aya mbalimbali zikituamrisha mimi na wewe tumtaje, tumkumbuke Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Na adhkari zina faida mbalimbali, zina faida za akhera na zina faida za duniani halikadhalika. Anayedumu na adhkar anajua kwamba amepata ulinzi mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kuna adhkari nyingine ambazo ukizifanya Mwenyezi Mungu anakuahidi kukutengenezea akhera yako. Yani kila unavyokithirisha zile adhkari, kila unavyokithirisha, kila unavyojenga akhira yako zaidi. Nyingine zimekuja Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka amezifanyia uwepesi, kalimatani khafifatani fil lisani thaqilatani fil mizani habibatani ila rahman. Mbona maneno mawili, khafifatani fil lisani, mepesi mno kwenye ulimi, thaqilatani fil mizani, ni mazito mno kwenye mizani ya wema. Ha? Haya maneno haya mawili ukiyatamka, lakini habibatani ila rahman, Mwenyezi Mungu anayapenda mno maneno haya. Ni miongoni mwa adhkar, subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdi, na mengineyo mengi, subhanallahi alala, na mengineyo mengi katika adhkari. Ndimi zetu kila zinavyokuwa nyepesi kuyatamka, kila tunavyojikurubisha na Allah tabaraka wa taala. Zimekuja kwamba mtajeni Mwenyezi Mungu kwa wingi, la'allakum tuflihun, ili mpate kufaulu. Kwa kufaulu kupo katika adhkari. Ziko nyingi sana. Kuna adhkari nyingine ambazo ni adhkari za kuondoshea huzuni tulizokuwa nazo. Yani una huzuni, una mazito amekupata, ukadumu na kusema la haula wala quwata illa billah, la haula wala quwata illa billah. Unafanya itirafu ya kwamba la haula, hapana hila juu ya kukengeuka na maasi ya Mwenyezi Mungu, wala quwatan, wala hapana nguvu katika kuingia katika taa Mwenyezi Mungu illa billah, isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu. Atakayedumu na hii hamu yake, matatizo yake, huzuni yake, Mwenyezi Mungu atamfariji katika moyo wake. Hii nayo ni adhkari. Lakini zipo adhkari unahisi mtu anataka kudhulumu, huyu mtu ananidhulumu, ukazidi kusema hasbi Allahu wa ni'mal wakil, hasbi Allahu wa ni'mal wakil, kutegemeza kwamba Mwenyezi Mungu ndiye anayekutosha kukuzuilia na kila jambo zito, kuzuilia na dhulma ya mtu. Wallahi hakuna mtu atakayesema adhkari hii bidhati akazikithirisha kuleta, isipokuwa Mwenyezi Mungu atamfanyia mepesi katika lile ambalo ni zito anataka adhulumiwe. Tumezoea kwamba dhulma tunataka kufanyiwa twende kwa babu manyaunyau akakufanyia vitu vya uchawi. Hapana, adhkari tu. Mwanga anataka kufanyia kitu, ukadumu na adhkari, adhkari zitakuokoa biidhnillah katika mambo mazito. Angalia Mwenyezi Mungu anamtaja Dhannun. Dhannun ni Nabii Allah Yunus alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Nabii Yunus alimkuta mazonge baada ya kuondoka kule kwenye dawa ya watu waliokuwa hawaelewi kile anachowaambia hawataki, akaachana nao aende kwa watu wengineo. Kumbe likawa ni kosa kubwa lile. Mwenyezi Mungu akamtia mtihani. Amepanda kwenye usafiri, ghafla kwenye ule ule usafiri kuna kuja maelekezo kwamba usafiri umejaa, tupunguze baadhi ya vitu ili kuokoa watu. Wakapunguza wapi? Mwishoni watu wakapunguza watu, mwishoni zikapigwa kura, kura ikamwangukia Nabii Allah Yunus alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Ni nini? Palikuwa na fundisho kubwa kwa Yunus, lakini pia fundisho kwetu sisi. Tusikimbie dawa, tusikimbie dawa vyovyote ilivyo. Matusi, dhereu, kejeli zinazotupata, bado tunatakiwa tuwe na thabati katika dawa. Lakini jengine ilikuwa ni fundisho, tutajuaje adhkari hizi kuwa zinamuokoa mja kumtoa katika mazito. Nabii Yunus anatumbukizwa kwenye maji usiku baharini, anamezwa na samaki. Lakini fanada fi dhulumat, aliinua mikono yake huko huko aliko katika viza.
Kuna kiza cha usiku, lakini kuna kiza cha bahari, alafu kiza cha samaki. Viza hivi vimekuwa ni juu ya kiza, yuko huko ndani. Akamwelekea Mwenyezi Mungu, subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, e Mola wangu, mimi nilikuwa ni katika watu waliodhulumu nafsi zao, nimeidhulumu nafsi yangu Mola wangu, kutaka msaada kwa Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu akamjibu, akamwokoa, akamtoa. Lakini anasema Dhannuni lau asingelikuwa minal musabbihin, ni katika watu wanaomsabihi kuleta dhikri kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, la labitha fi batnihi ila yaumi yubathun, angeendelea kukaa katika tumbo la yule chewa mpaka Mwenyezi Mungu atakapopenda siku ya kuja kuwafufua watu. Lakin kana minal musabbihin, at-tasbihat wat-tahlilat wa dhikr, vyote hivi vinamkuza mtu cheo na kumuondosha na mazonge mazito. Wallahi, badilika kuwa ni mtu wa dhikri. Nikisema dhikri, kumtaja Mwenyezi Mungu sio dhikri ya kukohoa, kwa maana uende ukakae sehemu wewe wakohoa hapana. Dhikri, fadhkurullaha kathira la'allakum tuflihun. Allahu, mtaje Mwenyezi Mungu Allah au subhanallah au nyingineyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwelekeza mmoja katika vijana, ya ghulami inni uallimuka kalimatin, ewe kijana, nataka nikufunze maneno. Ihfadhillah yahfadhuka, muhifadhi Mwenyezi Mungu atakuhifadhi. Ihfadhillah tajiduhu tujahak, muhifadhi Mwenyezi Mungu utamkuta mbele yako. Hifdhu, kumuhifadhi Mwenyezi Mungu ni kufanya ibada na kuepuka masia, lakini vile vile kumtaja kila wakati, ulimi wako ukawa uko mbichi kila wakati. Subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Dhikri, kumtaja Mwenyezi Mungu, wallahi utaenda kumkuta wakati una shida nzito. Ukiomba tu dua, sio kwa ajili ya siku ile, ni ile ile uliojiwekea hazina yako ya kila siku kumtaja Mwenyezi Mungu, kutawakali na kutawasali kwa majina yake matukufu Allah tabaraka wa taala, yanakuwa ni sababu ya wewe kuokoka na kutoka katika mazonge ya matatizo na sasa kusogea mbele. Habibi mushahid, jua adhkari zina athari kubwa sana kwa mja, zina athari kubwa sana, zina athari kubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Wanaodumu katika dhikri kamwe hawajuti. Wanaodumu katika dhikri, mambo mengi yalikuwa yawakute Mwenyezi Mungu huyakengeusha. Chukulia tu faida pia vile vile, miongoni mwa faida za istighfar, Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala tayari ameshaelekeza kupitia kwa lisani ya Nabii Allah Nuh, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Mwenyezi Mungu ametaja Nabii Nuh kutuambia kwamba nikawaambia waja wangu istaghfiru rabbakum, leteni istighfari, muombeni Mwenyezi Mungu maghfira, umtaja Mwenyezi Mungu astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Mwenyezi Mungu mkifanya hivi, yursili samaa alaikum midrara, mvua mtindo mmoja zitanyesha, lakini ni mvua zenye kheri na manfaa na makulima aliyokuwa bora. Mwenyezi Mungu yursili samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin waj'al lakum jannatin waj'al lakum anhara, mtapata watoto wema, watoto wazuri wenye kumtambua Mungu, wanaokuja kuwatenda wema wazazi wao. Habibi mushahid, fadhila za dhikri ni kubwa, ni pana zaidi. Unapokwazwa na jambo, tafuta ni dhikri gani? La ilaha illa Allahu al-azim al-halim, la ilaha illa Allahu rabbul arshi al-azim, la ilaha illa Allahu rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshi al-karim, tabarakallahu ahsanul khaliqin. Angalia maneno mazuri ya tauhidi, bali yamekuja athari mbalimbali. Hakuna mtu atakayeomba dua hizi akawa na haja, yani kuleta dhikri hii la ilaha illa Allahu al-azim al-halim, la ilaha illa Allahu rabbul arshi al-azim, la ilaha illa Allahu rabbus samawati wa rabbul ard wa rabbul arshi al-karim. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna atakayetumia dua hii na akawa na haja yake alafu Mwenyezi Mungu asimtimizie. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Tunapoteza muda mrefu kuchinja mbuzi kwenye mapango, kwenda kupeleka vijikuku kwenye mizimu, Kwenda kufukia vikuku kiziwi, kumbe uende kukaa tu la ilaha illa Allahu al-azim al-halim, la ilaha illa Allahu rabbul arshil azim, la ilaha illa Allahu rabbus samawati wa rabbul ard wa rabbul arshil karim. Tabarakallah. Ziko katika dhikri vile vile ni Qur'an. Kama Mwenyezi Mungu anavyosema inna nazzalna dhikra, si tumeteremsha dhikri, yani Qur'an al-Karim. Qur'ani aya zake zote ni dhikri, ni kumtaja Allah tabaraka wa taala. Ukachagua hasa zile ambazo ni suwar ndani yake hutajwa sana Allah. Kwa mfano qul huwa Allahu ahad, suratul Ikhlas imeitwa kuwa ni ikhlas, tukhlis lillahi alibada walubudiyya, unamwekea kwamba Mwenyezi Mungu wewe ndio kila kitu kwangu. Ukaisema suratul Ikhlas kwa khushu', wallahi Mwenyezi Mungu atakupa kile unachokihitajika. Lakini tunaminyana leo hii na waganga, tunarogwa na wachawi, wanga wanatukuja usiku wakatujambia kwenye pua, wakatusotea kwenye vifua, wakaenda zao asubuhi, umeamka umechoka, kwa sababu usomi Muawidhatain. Muawidhatain ni sura mbili, katika usomaji waona ni ndogo sana. Yani ni kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofananisha maneno mazuri kwamba kalimatani khafifatani fil lisani habibatani ila rahmani thaqilatani fil mizani. Akataja kidogo tu Muawidhatain, ukiziona ni ndogo, qul a'udhu birabbil nas na qul a'udhu birabbil falaq, lakini wallahi zinabatilisha uchawi na kufunga, hakuna kitu kinachoingia katika mwili wa mtu iwapo mtu atazisoma kwa maelekezo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tutaenda kuona zina athari kubwa sana. Ayuha alhabibi almushahid, napenda tushee sana katika suala la dhikri, kumtaja Allah tabaraka wa taala, iwe ni sababu ya sisi kwenda peponi, lakini ni sababu ya kuweza kujizuilia na matatizo mengi. Tupendeni sana kuleta dhikri, adhkar, badala ya kuimba nyimbo, kumbuka ulete dhikri. Ndugu yangu, nakupenda kwa ajili ya Allah, usisahau kuleta dhikri kabla ya kulala, nami usisahau kuniombea dua njema. Ndugu yako nami nina matatizo na magonjwa na matatizo chungu nzima, wallahi nikumbuke na Mwenyezi Mungu atakukumbuka. Wabillahi tawfik.